بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، إن الله سبحانه وتعالى قد أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة، ومن نعمه الجليلة وأفضاله الكريمة نعمة الإسلام والتمسك بشريعة الإسلام. Enyi ndugu zangu Waislamu, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumiminia sisi neema zilizokuwa nyingi mno, zilizokuwa dhahiri na zilizojificha. Na miongoni mwa neema zake, neema namba moja iliyokuwa kubwa zaidi kuliko zote ni neema ya Uislamu na neema ya kushikamana bitaalimi shar'i al-hanif, kwa mwongozo na sheria ya dini ya Kiislamu, walhidaya ila alhaq, na ukaongoka wewe kuielekea haki, watadawuq halawata aliman, na ukaonja utamu wa kuwa na imani, wanshirahu sadr wa qurratu alayn, na moyo wako ukawa umekunjuka, ukawa na utulivu na amani. Katika zama ambazo wengi wa watu hawana amani wala hawana utulivu wa nafsi, wamejawa na mawazo na kila aina ya stress, lakini wewe kwa kushikamana na Uislamu wako Allah akakujalia katika moyo wako utulivu na amani. Hiyo ni neema namba moja na neema kubwa kuliko neema zote, antakuna muslima, kuwa wewe ukawa ni Muislamu. Wa min ajalli ni'am, na miongoni mwa neema zilizokuwa tukufu na kubwa zaidi baada ya neema ya Uislamu, neematu sihhatu wal afya, ni neema ya mtu kuwa na afya yake kamili, wa salamatul a'dha, akawa viungo vyake viko kamili, kasalimika, akawa hana maradhi ya aina yoyote, akawa mwenye nguvu zake. Hii ni neema iliyokuwa kubwa mno. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha minkum, yoyote miongoni mwenu atakayepambazukiwa asubuhi akaamka, aminan fi sirbihi, yupo katika amani kwa nafsi yake na watu wake na jamaa zake na ndugu zake na nyumbani kwake na biasharani kwake, yupo kwenye amani. Aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi, ana afya yake kamili katika mwili wake, hasumbuliwi na maradhi ya aina yoyote. Indahu qutu yaumihi, ana riziki yake ya siku moja tu, sikwambii wiki wala mwezi, ana chakula chake cha siku moja. Fakaannama hizat lahu dunya, huyu ni kama aliyeikusanya dunia yote kwa neema hizi tatu, al-aman wal-afya wal-rizq. Uko kwenye amani, una afya yako nzuri na una riziki yako hata ya siku moja. Kwa kupitia afya ya mtu yumkinuhu al-ada alkathir min alibadat wat-ta'at. Kwa afya yako na nguvu ulizokuwa nazo unaweza wewe kutekeleza ibada zilizokuwa nyingi sana.
Allati yuthabu alaiha almar, ambazo mja hupewa ujira na thawabu zilizokuwa nyingi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili hizi maghbun, yani alghabn, yani maanahu alkhasara. Neema mbili hizi kathirun minan nas, wengi wa watu wamekhasirika nazo, hawanufaiki nazo wala hawapati faida yoyote kwa neema hizi mbili. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema as-sihhatu wal faragh, afya na faragha, mtu kuwa na afya yake. Wengi wa watu afya zao hawazitumii kwa yale anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, wala hahisi umuhimu wala thamani ya afya aliyokuwa nayo. Ikiwa wewe imepita wiki au mwezi hujaumwa, kwa mazoea tunayoishi, kwa mazoea twaona kawaida. Utamkuta huyu anaitumia afya yake katika mambo mala yurdhi Allah subhanahu, mambo ambayo Allah hayaridhii wala mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na yoyote atakayetumia neema ya afya katika mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, faqad dhalama nafsa, huyu amedhulumu nafsi yake mwenyewe. Ukitaka kujua thamani ya afya uliyokuwa nayo, basi tembelea mahospitalini na uangalie arraqidina ala al-asira, wale waliolala katika vitanda wakawa wageuzwa kulia na kushoto tu. Mmoja ananihadithia anasema katika nyumba anayokaa ni ya ghorofa, kwa hiyo inakuwa majirani wako karibu zaidi. Asema jirani yake ikifika usiku anapiga makelele, hakuna anayeweza kulala kwa maumivu anayoyapata usiku kucha, apiga makelele kwa maumivu anayopitia, kwa maradhi yaliyomsibu. Ukitaka kujua thamani ya afya uliyokuwa nayo, waangalie wale ambao hawajasalimika katika viungo vyao. Ikiwa wewe una mikono yako miwili kamili, una miguu yako, una macho yako, una masikio yako, una mdomo wako, waangalie wale ambao hawana hivyo, ndio utajua thamani ya ile neema uliyokuwa nayo ya afya. Ukakutana nao hawa waliosibiwa na kila aina ya maradhi, waulize, wallahi waulize swali, watamani nini? Atakwambia natamani nyumba, natamani gari, natamani hichi wala kile. Muulize, atakwambia anachokitamani. Wallahi hatotamani isipokuwa lile ambalo wewe unalo, yeye hana. Ikiwa ni kipofu atakwambia natamani niwe na macho yangu nione, wewe waona. Ikiwa ni kiziwi atakwambia natamani masikio yangu yapone, nisikie watu wanavyozungumza, maneno yaingie masikioni mwangu. Wewe wasikia. Yule ambaye hazungumzi atakwambia natamani niwe na ulimi wa kuzungumza, niweze kuelezea aliyokuwa moyoni mwangu kwa urahisi, niweze kumshereheshea mtu akanielewa kwa urahisi. Wewe waweza. Twaishi kwa mazoea. Hizi neema twaamka nazo kila siku, lakini hatuzihisi wala hatujui thamani yake. Ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatusisitiza tuzitumie neema hizi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi miongoni mwetu watumia ndimi zao kwa matusi na maneno machafu na kusengenya watu na kugombanisha watu, badala ya kusoma Qur'an, badala ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, badala ya kulingania watu. Akatumia ulimi wake bil aqwali nafi'a almufida, kwa maneno yenye manufaa, yenye faida kwake, kwa watu wake, kwa jamii yake.
Wangapi kati yetu wanatumia macho yao kuangalia ya haramu? Akatumia macho yake kuangalia vilivyokuwa Allah kavikataza kuangalia. Baada ya kuyatumia macho yale kuangalia malakuti samawati wal ardh, ufalme wa Allah wa mbinguni na ardhini, akazingatia, akatafakari, jambo lile likamzidishia imani na uchamungu katika moyo wake. Lakini la, anayatumia macho yake kuangalia vya haramu. Wangapi kati yetu watumia mikono yao na miguu yao aliyo Allah subhanahu wa ta'ala kawapa ni neema, lakini neema ile wakaitumia katika maasi, wakatumia miguu yao kuenda kwenye mambo ya maasi. Akainua mguu wake mtu akapiga hatua, aelekea wapi? Aelekea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, badala ya kuitumia miguu hiyo kuelekea msikitini na mambo ya kheri, kuelekea kuwatembelea wagonjwa, kwenye mambo anayoaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kathiru minan nas, wengi wa watu wanavyodhania, yahsuru ni'am, wanazifunga neema fil mali faqat, neema kwa wao wanaifunga kwenye mali. Utamkuta mmoja akipata hasara kwenye biashara au akapoteza sehemu ya mali yake au madeni yakawa mengi, utamwona huyu asibiwa na kila aina ya stress na mawazo. Na usinifahamu vibaya, almalu neema, mali pia ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini laisa kullu ni'am, lakini mali sio kuwa ndiyo neema zote, bali baadhi ya maulama wameenda wakasema mali ni neema ya chini mno kuliko neema zote. Ukamkuta huyu ambaye akili yake kaiweka mwenye mali ndiyo aliyeneemeshwa tu, fayansa wa yaghfal, huyu anasahau alafu anaghafilika na neema nyingi zilizomzunguka. Neema ya jicho, wallahi huendi mbali, jiangalie nafsi yako tu, una neema ngapi ulizokuwa nazo? Neema ya jicho, neema ya mdomo, neema ya sikio, neema ya kunusa, ukawa nusa kila aina ya harufu, hii nzuri, hii mbaya, hii yanukia vizuri. Wallahi neema, neematu tadhawuq, neema ya kuonja, ukawa wajua ladha, hii sukari, hii chumvi, hii asali, hii pilipili, hii ndimu. Wallahi neema. Mmoja ni hadithi anaambia, kaenda India akakutana na mgonjwa tajiri miongoni mwa matajiri wakubwa. Ana tatizo gani? Mwili wake uko salama, hana neema ya kuhisi, anachokitia mdomoni hahisi ni kichungu au kitamu, la yatadhawaq, hapati ladha ya aina yoyote. Kwa hiyo huyu akila au akinywa hahisi aina yoyote ya ladha. Wallahi neema. Kathiru minna ghafilna an, wengi wetu tumeghafilika na neema hizi ndogo, si ndogo wallahi, kubwa. Huenda mmoja wetu akizikosa hizi ataenda mashariki na magharibi, atapoteza mali yake yote kutafuta neema hizi. Wewe unazo wazichezea, wewe unazo wamuasi Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Bali msiba uliokuwa mkubwa zaidi, wala huhisi asnan kama ni neema, wala hukai hata siku moja ukasema alhamdulillah, nina neema ya kuona, naona rangi tofauti, naona maumbile tofauti, nawaona watoto wangu, namuona mke wangu, nawaona watu wanaopita mbele yangu. Tumezoea kila siku mtu akiamka aona. Kwa hiyo tumeenda na mazoea, twaona kawaida. Ndio maana imekuja kwenye athar ahamiyatu tafakkur, umuhimu wa mtu kutafakari na kuzingatia neema zilizomzunguka. Abu Darda anasema Tafakkur saa khairun min qiyami laila, kutafakari lisali moja ukaziangalia neema zilizokuzunguka ni bora kuliko kusimama usiku kucha wasali ukatafakari, kwa sababu kwenye kutafakari kwanza utaingia hofu katika moyo wako, utaingiwa na unyenyekevu, kibri kitaondoka, wa mahabbati almun'im, na utampenda yule aliyekupa neema, na utamtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na utamshukuru kwa neema ulizokuwa nazo, na utafanya subra kwa neema ambazo haunazo. Mmoja wa maulama qad jawaza 100 sana, alikuwa ameshavuka miaka 100. Na katika njia ya kuhifadhi neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ihfadhi llaha yahfadhuk, muhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi. Maulama wakasherehesha muhifadhi amri za Allah subhanahu wa ta'ala, fanya yale aliyokuamrisha na jiweke mbali na yale aliyokukataza, atakuhifadhi kiwiliwili chako, atakuhifadhi afya, atakuhifadhia afya yako, atakuepusha na kila la balaa na maradhi na shari, atakuhifadhia mali yako, atakuhifadhia watoto wako na mke wako, atakuhifadhia jamaa zako. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi. Ikiwa wataka uhifadhi hizi neema ulizokuwa nazo, mtii Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mmoja wa maulama alikuwa kavuka 100 sana, miaka 100 kashavuka huyu. Wa huwa mumatta'un biquwwatihi wa aqlihi, na yeye yuko salama kwa nguvu zake na akili yake, hana tatizo. Siku moja wakati yupo katika safari, yupo kwenye jahazi lile, wakati wanakaribia, fawathaba wathbatan shadida min safina, akaruka kuruka kuliko kuwa kukubwa kutoka kwenye ile jahazi. Fautiba, wakamlaumu waliokuwa nao, kaambia usifanye hivyo utaumia. Kad jawazta mia, tayari wewe ushavuka miaka 100. Faqal, akasema mwanachuoni huyu, hadhihi jawarih, hivi ni viungo, hafidhnaha fi sighar, hafidhnaha anil maasi fi sighar, hivi viungo sisi tulivihifadhi na maasi tulipokuwa wadogo, tulijichunga na viungo vyetu na kumwasi Allah tulipokuwa wadogo. Fahafidhaha Allahu alaina fil kibar, basi na Allah akatuhifadhia viungo vyetu hivi kwa usalama wakati tushazeeka. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi wewe. Mima yahfadh lana ni'ma, miongoni mwa mambo ambayo yatatuhifadhia neema hizi tulizokuwa nazo, an nashkura Allah alaiha, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii ya afya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la in shakartum la azidannakum, mtakaposhukuru, mkishukuru nyinyi basi nitawazidishieni. Kwa hiyo miongoni mwa kuhifadhi neema tulizokuwa nazo ni mtu akamwelekea Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Rab, ewe Mola wangu, alhamdulillahi ala ni'mati albasar, ya Rabbi nakushukuru wewe kwa neema ya jicho naona. Alhamdulillahi ala ni'mati sam', ya Rabbi nakushukuru wewe kwa neema ya sikio nasikia vizuri. Alhamdulillahi ala ni'mati lisan alkalam, alhamdulillahi ala ni'mati atadhawuq washam. Ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema uliyokuwa nayo ya miguu yako, ya mikono yako, waenda unapotaka, washika unavyovitaka kwa urahisi. La in shakartum la azidannakum, mkishukuru Allah asema nitawaongezeeni. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokelewa katika mwongozo wake, alikuwa kila siku anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala usalama katika dunia yake na akhera yake.
Usalama wa kiwiliwili chake na nguvu ya mwili wake na afya katika mwili wake, alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Umar anasema lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'a hadhihi ad-da'awat hina yumsi wa hina yusbih. Alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hakuwa mwenye kuacha dua hii kila asubuhi na jioni, kila siku anaiomba dua hii. Allahumma inni as'aluka al-afiya fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyai wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Nawe Muislamu, kithirisha dua hii kila asubuhi na kila jioni, ukamwomba Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie mwili wako uwe salama na uwe mbali na kila shari na kila maradhi. Madha tantadhir ya akhi? Niambie unachongojea ni nini? Una afya yako nzuri, alhamdulillah. Na kwa neema yake na rehema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata yule aliyepewa maradhi hajapewa maradhi yote, kapewa hili kaepushwa na hili. Ni rehema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakosi mmoja wetu kumshukuru Allah kwa neema, hata kama umepewa maradhi na maradhi ya moyo, umeparalyze, una sukari, una hili, una lile, huna miguu, huna mikono, lakini wallahi unayo neema. Huenda huna miguu lakini una macho waona vizuri. Huna macho lakini una miguu watembea vizuri. Huna mikono lakini kichwa hakijakuuma mwaka wa pili huwe. Wallahi ukosi neema huna. Haiwezekani mmoja wetu akaja kusema mimi nina afya gani, nina kitu gani cha kushukuru. Hiyo ni kufuru. Allah akimpa mtihani mja wake hampi mtihani kamili, ampa baadhi akamwepusha na mingine. Na hiyo ndiyo rehma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Basi ndugu yangu, usikae mpaka ukangojea afya imekuondoka ndio ukajua thamani ya neema ya afya uliyokuwa nayo. Anza kuhifadhi afya yako na thamini afya yako aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na itumie katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na sio kumwasi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa yule aliyepewa maradhi, falyasbir, afanye subra, falahu ajrun adhim idha sabara wahtasab, ana ujira uliokuwa mkubwa kama atasubiri na kama atataraji malipo na ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa subra yake. Asabr ala almaradhi shajara. Mmoja akasema subira juu ya maradhi ni kama vile mti, judhuruha murra wa thimaruha shahiya. Kusubiri maradhi yaliyokusibu ni kama vile ule mti ambao mizizi yake ni michungu, lakini matunda yake ni matamu. Ukifanya subra, fanya subra, muombe Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tafuta tiba ya maradhi yako kadrul mustata', kwa kadri ya unavyoweza. Wantadhiru alfaraj, na ngojea faraja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa akthir min ad-du'a, na kithirisha kusoma dua ukamwelekea Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama dua aliyoiomba mmoja wa manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi anni massani ad-durr, ya Rabbi mimi nimesibiwa na madhara, wa anta arhamur rahimin. Lakini kama ikitokea maradhi hayo uko nayo, waendelea nayo, ikawa uko nayo, fanya subra. Wallahi kila mmoja ana njia yake ya kuelekea peponi. Huenda kufanya subra kwa maradhi uliyokuwa nayo ikawa ndiyo sababu yako ya kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wasumbuka hali ya kuwa maisha ya duniani ni mitihani na mabalaa? Allah katuumba aje atupe mitihani. Basi fanya subra kwa maradhi uliyokuwa nayo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa ujira kwa subra yako. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, Allah atakupa bila ya hisabu aslan.
Lakini yataka subra, yataka kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم صبرا وجبرا يتعجب منه أهل السماء والأرض. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا وأحينا يا رب العالمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين. اللهم شفاء عاجلا لا آجلا، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما. هذا وصلوا وسلموا على أشرف الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين. لقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم إنا ضعفاء فقونا، اللهم إنا أذلاء فأعزنا، اللهم إنا فقراء فأغننا، اللهم اشفنا شفاء عاجلا لا آجلا، اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين، اللهم ارحمنا وارحم موتانا وارحم موتى المسلمين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.